Sijawahi kufundisha mimi mpira katika maeneo kama hayo, kwa hiyo yani hiyo experience sijawahi kuipata. Kwa hiyo
Kwa uzoefu wako kufuatilia.
sema kufuatilia, na itakuwa ngumu sana kuelezea in deep kwa sababu ni lazima uwepo katika hiyo situation.
Yeah. Yeah.
Yani kuna vitu havina substitution, yani kwamba eti kwa sababu nina hiyo knowledge ya football basi naweza nikajua makocha katika situation kama hii wanasema nini, nitakuwa na udanganya umma wa Tanzania.
Ndio.
Yani hapa tu ambacho mimi naweza nikasema ile general tu, lakini in deep sijui sasa hivi makocha huwa wanawaambia nini wachezaji, kwa sababu sijawahi kumanage katika level ya namna hiyo.
Yeah.
Kitu ambacho mimi ninaamini ni kwamba wachezaji hawahitaji tena motisha.
Wachezaji hawahitaji tena motisha.
Nusu fainali tu peke yake ni motisha.
Yeah.
Yaani saizi siamini kama watakuwa wanamhitaji Nabi aanze kuwa motivate. Hiyo nusu fainali tu ni motisha tosha, kwamba unajua tayari nusu fainali na tayari mkondo wa kwanza umeshacheza na una mtaji wa magoli mawili.
Yeah.
Kwa kama kuna motisha nyingine tena unahitaji, da aisee, itakuwa changamoto kweli basi, yani kwa makocha. Kama kweli makocha watakuwa tena wanatakiwa kuwa motivate upya tena wachezaji, basi leo hii nakiri inawezekana ikazidi kwa moja, inaendelea kuwa kazi ngumu kweli kweli ya kuwa kocha. Kwa sababu nini tena, yani kama wewe ni Job ama Bangala au nani sijui Aziz Ki ama Mayele, yani motisha gani nyingine tena unahitaji zaidi ya kujua kuna dakika 90 za kutengeneza historia nyingine tena ya kucheza fainali katika mashindano ya Afrika ngazi ya vilabu. Kwa ambacho atachokuwa anakifanya Nabi na kazi ni kuandaa tu wachezaji kiufundi na kimbinu, kwamba nini ambacho anatakiwa akifanya uwanjani kulingana na mpinzani, kulingana na matokeo ya mechi ya kwanza.
Yeah.
Unajua, kwangu mimi nadhani wakati huu ndo wakati sahihi wa kuwapa motisha zaidi wachezaji.
No. Okay.
Naamini hivyo kwa stage kama hizi. Kwanza kuna wachezaji ambao kwa mara ya kwanza wamefika hii stage, hawajawahi kufika, hawajawahi kukutana na mechi zenye tension kubwa kama hizi hapa.
Yeah.
Kwa baadhi yao wanaweza kuwa na mentality za kawaida kwamba okay, tumefika nusu fainali, hata tukiishia hapa ni kawaida tu, yaani tumefanikiwa. Sasa ndo wakati ambao benchi la ufundi, makocha wanatakiwa kuweza kuwa motivate zaidi wachezaji, kuwakumbusha ukubwa wa klabu ya Yanga, kwamba wewe unavyocheza Yanga ni tofauti na ambavyo unacheza hivi vilabu vingine vya kawaida. Kucheza Yanga, ukishavaa jezi ya Yanga, Yanga ni timu ambayo inastahili kushinda vikombe. Sijui kama tunaelewana.
Ndio.
Yaani kabatini mwishoni mwa msimu Yanga inakuwa judged kwa kuangalia vikombe kutokana na investment ambayo inafanyika. Kwa hiyo kuishia nusu fainali sio mafanikio. Mafanikio ni kwenda fainali na kuchukua ubingwa. So mentally wale wachezaji wataanza kugain ushindani zaidi. Kama mchezaji alikuwa anaona amefanikiwa kufikia nusu fainali, ata pull up kuitafuta fainali na kutafuta ubingwa. Ndo pale competition huwa inaanzia. Kwa mfano unaweza ukatazama fainali ya mwaka 2012 I think kama ya 12 ile ya Chelsea na Bayern Munich. Unaweza ukatazama benchi la ufundi la Chelsea waliamua kuchukua mpaka video kutoka Ivory Coast, ile video ya mzee ambaye alikuwa amebeti hela ya ada ya watoto, amebeti kwa Chelsea kushinda. Yule mzee akawa analia, anamwambia Didier Drogba niokoe. Ilikuwa played na ilikuja ikavuja hiyo, umeona eh?
Yeah.
So nadhani wote tunakumbuka kitu ambacho Didier Drogba alikwenda kufanya kwenye ule mchezo. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo huwa vinafanyika kuweza kuwatia njaa ya kushindana zaidi wachezaji na kuweza kuiona fainali na ubingwa wenyewe.